Ukipenda usipende sana.
Aha. Aha.
Do not, yes, love, but do not overlove.
Mm. Aha.
Why do I say so?
Mm.
Do not overlove to an extent enye unajitattoo jina ya mama
Aha.
ama unajitattoo jina boela wako.
Aha.
Ah! Kuna boys pale hivi amependa Masi, amependa Masi na ro jamo mbaya hivi, amempenda kumpenda, akasema huyu ni wangu wa kudumu, kufa kupona, die or die pale hivi hadi makaburini pale, ameenda watazikwa pamoja.
Moja. Mm. Eh. Aha. Mm. Watazikwa pamoja. Yes.
Akasema bas, hapa huu ni godsend, bas yake kwe hapa, hatuachani hadi mbinguni, tunaingia pamoja, tunakunywa maziwa naenda kutafuta hell, tuende mbinguni
Aha. Shimo yangu itakuwa hapa, yako itakuwa hapa, hatuachani wote. In case nikukose na kutafuta hell, tuende wote ama tuende hell wote.
tuna protest afadhali.
Aje bas.
You see, mapenzi imeenda imekuwa imenoga pale hivi, kijana ametattoo jina Masi wapi?
Aha. Imenoga. Aha. Mm. Wow.
Kwa kifua pale hivi.
Mm. Mm.
Mapenzi, aki mapenzi wewe, aki mapenzi, mapenzi ametattoo we, hata wiki 2 ijaisha alipata Masi anamcheat pap na boela mwingine pap, red handed pap, kijana ndo huyo, pesha imekiki, machozi, nataka kulewa lewa, mi nataka kulewa lewa, nikilewa nitamwagia nani?
Ina run dunia. Aha. Aha. Mm. Mm. Aha. Depression. Aha. Aha. Mm.
You see, ame pale hivi na nini, ha, ameni kwa utalipu pale weka tattoo
Aha. Mm. Mm. Niweke Mountain of Zion.
fai kitu, ah, sitaki kuiona, sitaki Masi vunja roho na iko kwa roho pale hivi, toa.
Aha. Aha. Mm. Bas. Aha.
Amepatia mtu wa tattoo hard time.
Kazi. Aha.
Mtu wa tattoo inabidi amefikiria hii kitu ndio itoke, siwezi vuta vuta, nataka venye nataka na nini, na siwezi choma.
Aha.
Unajua ushiona tattoo ikitolewa ile inachomwangwa literally inachomwa, hiyo ni cancer direct pale hivi, inachomwa screen hivi, uivutwe yote itoke.
Mm. Hiyo ni cancer direct.
That is another option, na ni uchungu bro,
Why should we go for all that?
hadi wamhurumia.
Maliza then I can.
So pale hivi hata Musa tatu akamwambia badala ya kwenda tuchome chome pale hivi na hapa ni kifua, tunaweza chome ingie kwa kifua ndio kifua ivunjike zaidi.
Yeah. Uh-huh.
Let us maintain imebaki kidogo pale hivi.
Mm.
Kabila imechora pale mountain na nini na nini, analia pale hivi na nini, kijana ameheartbreakiwa, kijana na mbele wala nyuma. Why should you go through all that?
Oh, such a one person.
Mapenzi strange.
Strange. That one day.
Hata wezi hata basi ungechora jina mamako hapo basi, unajua mama hizi kuacha ama jina mtoi, kama ni lazima kuwe na tattoo ni mbaya.
Yeah. You see, one thing I love to tell men, and it's a very bitter.
Yes. Yeah.
As much as you love, she is a human. Can change any time.
Naomba ongeza sauti.
She can change any time, any hour, any second. Okay. And that's what I mean, naambianga, as much as just continue what you're doing. Me, that's the thing I always repeat most of the time. Ya kwamba wewe kama ulikuwa unapenda kitu fulani, endelea. Na put in mind ya kwamba one day huyo mtu mwenye niko na yeye anaweza niacha na ni start from zero.
Yes.
And that's why unakutanga men, you have to be prepared psychologically. And that's why vitu tumepitia there are a lot. Kwanza, there's a time ulipotezanga job, ukaanza from the start.
Yes. Mbaya sana.
There's a do uliweka kwa betting, ikaenda zote. Unaniget?
Kwa time nyumba ilichomeka.
Kuna time nyumba ilichomeka, ukaanza from zero. So kuna do uliweka mahali uende project ikaisha zote.
Ile mandazi.
So unakutanga these are the things men tuna battle. Unaniget? Na kulose is part of a man. Unaniget? Kulose is a part of a man kwa sababu there are a lot of things na happen.
True.
Unaniget? Tuna ventures into risky business, unasikia? Tunaangalia a lot of things, unaniget?
True.
And one of the losses ambayo inakuwa in a part of a man is a lady. She's a lady, unaniget? Ile ya kwamba anytime unaweza amuka ukute uko peke yako kwa sababu these are ni watu wenyewe wana act according to the emotion.
Yeah.
Na that's unaona Njugush alikuwa na bibi yake na watu wengi, but ikafika time akaona huyu msichana madevu. There issue ukiangalia unaona,
No.
eh?
Mandevu imedu.
Ah, haiko na madevu, okay. So unakuta Kuna issues ukisikia why ushaisikia, why did you leave your man? Very pity pity. Unaniget? Leo amependa mrefu, kesho ni mfupi. Unaniget?
Mweupe giza.
Mweupe giza. Leo ulikuwa na six pack, kitambi imekuja, hataki.
Hataki.
Aya, ukiwa na six pack, hataki six pack, hataki kitambi. That's a lot that the human beings, they don't understand. Hawajielewi.
Aha. Hiyo ngoja. Ukisema human being, na useme ladies.
Ladies hawajielewi.
Thank you.
Unaniget? Na always as a man, be ready ya kwamba yote inaweza fanyika.
Ooh. Au sio? This is Ghetto Vibe kwa number 1 TV station hapa hivi YouTube.